Akishiriki katika kazi ya usafi wa mazingira iliyofanyika Kiwengwa katika maeneo ya fuko za skuli ya Kiwengwa, amesema suala la kufanya usafi ni muhimu kwa kila mmoja katika mazingira anayoishi, kwani muhimu katika kujikinga na maradhi mbalimbali.
Uhamasishe pia wananchi. Wananchi wasiwe tusiwe tunahamasisha tu katika kuwaomba kura, Mheshimiwa. Tuhamasishe pia katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali, hasa haya ya usafi wa mazingira. Kwa tunaomba pia muwasimamie na muwaeleze namna gani ya kutekeleza huu usafi.
Mapema kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kaskazini B, Bi Asia Mohamed Mzee, amesema amefanya zoezi la usafi katika eneo la kitalii Kiwengwa kwa kuionyesha mfano na kuielewesha jamii kuwa ni muhimu katika kuimarisha sekta ya utalii.
Kwa hiyo kama ni ukanda wa utalii lazima tuhakikishe tunadumisha usafi, ili pia kuona kwamba tunahamasisha na wale watu ambao wako karibu na hapa kuweza kudumisha ule usafi ndani ya maeneo yetu ili kuweza kukuza kipato chetu kwenye sekta ya utalii. Kama tunavyojua usafi ni kinga, lakini pia usafi ni moja ya jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha ya binadamu.
Wakati huo huo, jumuiya ya wazazi ya wilaya Kaskazini B imefanya usafi katika kituo cha afya Mahonda, ikiwa ni kuadhimisha wiki ya jumuiya ya wazazi, ambapo makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kaskazini B Hadia Juma Chum amewaomba wazazi kuitumia wiki hiyo kwa kupinga vitendo vya udhalilishaji.
Na lengo kuu hasa la mwaka huu kutokomeza udhalilishaji wa kijinsia. Wazee wenzangu, na kuombeni tuwe macho kwa udhalilishaji ulioingia sasa hivi. Tuwahimize watoto wetu wasiwe mbali na sie, tuwe nao karibu ili tutokomeze udhalilishaji wa kijinsia.
Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya wilaya Kaskazini B Hassan Suleiman Abdallah pamoja na katibu wake Salma Shaib wamesema ameamua kufanya usafi katika eneo la hospitali kwa kuimarisha afya za wananchi na pia kupanda miti katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.